Siku mbili baada ya aliyekuwa waziri wa utalii Najib Balala kutiwa nguvuni na kulala katika kituo cha polisi cha Kilimani kabla ya kufikishwa mahakamani ambapo aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 taslim baada ya kukanusha mashtaka 10 ya ufisadi kuhusiana na ujenzi wa chuo cha utalii cha Ronald Ngala katika kaunti ya Kilifi, meza ya habari ya K24 imepata taarifa ya kipekee ambayo huenda ikabadilisha mkondo wa kesi inatarajiwa kutajwa katika mahakama Malindi tarehe 28 mwezi huu. Barua hii kutoka kwa mawakili wa Balala iliyoandikiwa mkuu wa mashtaka ya umma Renson Ingonga imeweka paruanja kilichojiri kuhusiana na sakata hiyo, ikionekana kumwondolea lawama masaibu yanayomfuata. Kulingana na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, baraza la mawaziri liliidhinisha ujenzi wa chuo hicho kwa gharama ya shilingi bilioni 1.95 mwaka 2007. Balala anasema kuwa wakati huo hakuwa ameteuliwa kuwa waziri na badala yake Morris Dzoro ndiye aliyehudumu kama waziri chini ya serikali aliyekuwa rais hayati Mwai Kibaki. Balala anaongeza kuwa alikuwa waziri wakati wa serikali ya nusu mkate baina ya waziri mkuu wakati huo Raila Odinga na Rais Kibaki mnamo mwezi Aprili mwaka 2008. Aidha, wakati wa uongozi wake katika wizara hiyo ya utalii mwaka 2010 aliandikia hazina ya utalii yaani Tourism Fund barua kutaka mradi wa chuo hicho kuanzishwa kama ilivyoidhinishwa na baraza la mawaziri. Kati ya mwezi wa 4 mwaka 2012 na mwezi wa 5 mwaka 2013, hazina ya utalii ilitoa kandarasi ya shilingi bilioni 8.9. Ile wakati huo Balala alikuwa ameachishwa kazi mwezi mmoja kabla ya kandarasi hizo kutolewa na nafasi yake kutaliwa na Dan Mwazo. Baada ya uchaguzi wa urais wakati huo Uhuru Kenyatta alimteua Phyllis Kandie kuwa waziri wa utalii hadi Disemba mwaka 2015. Mawakili wa Balala sasa wanasema ikiwa wazi kuwa kalenda matukio inaashiria Balala hakuwa waziri wakati uamuzi kuhusu ujenzi wa chuo hicho ulifanyika. Wanasema mteja wao ameshtuka kuhusishwa na sakata hiyo licha ya awali kuhojiwa na EACC mara kadhaa. Wanasema hatua ya EACC kumshtaki Balala vilevile inaharibu jina lake, kwani amepata heshima nchini kutokana na kazi aliyoifanya wakati alipohudumu katika nafasi mbalimbali serikalini. Kwa sasa wanamtaka mkuu wa mashtaka kuangazia tena faili walioidhinisha na kufanya uamuzi bora haswa bila kushurutishwa. Balala hata hivyo anasema yuko tayari kushirikiana na ODPP kutoa taarifa zaidi inayoashiria hafahamu kuhusu sakata hiyo ya ujenzi wa chuo cha Ronald Ngala. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.